Niambie Mandala White.
Mandala nini?
Boss White, niambie.
Ndio mmeanza kuchanganyikiwa kiasi.
Boss White. Swala la pesa no problem.
Ndio mambo mnachanganyikiwa wana Simba mpaka mambo yanakuwa hivi.
About money no problem. Which you are, tunasema which you want.
Mandala, kwanza kwa umebadilisha mawazo au mawazo yako vile vile Simba iuze?
Hizo ni tempo ambazo tunakutana nazo kutokana na klabu yetu kwa matokeo tunayopata. Pia hata viongozi wa Simba wanatakiwa wajue kwa kipindi hiki, wasishangae shabiki akiongea kitu chochote kulingana na mwenendo wa klabu yetu unavyoendelea. Ujue Salome, labda wewe mdogo sana, haya matukio aliyokutana nayo Simba ni matukio ya ajabu. Matukio haya ambayo tumekutana nayo sisi ni ya ajabu. Simba na Yanga, haya matukio ni ya ajabu. Yaani matokeo unayoona ingekuwa Kagera Sugar ingekuwa sio kitu cha ajabu, ila kwa level ya Simba na profile yake sio matokeo ya kawaida. Na ndio maana mashabiki wa Simba sasa hivi kila mtu anaongea la kwake. Sidhani kama kuna shabiki sasa hivi anaweza akaa upande wa uongozi. Sidhani kama kuna shabiki anaweza akasifia uongozi. Sidhani kama kuna shabiki sasa hivi anaweza akasifia mchezaji. Kila shabiki sasa hivi vidole ananyoosha, kila mtu anaongea la kwake, na wana haki, mtu ana haki ya kulaumu, kwa sababu kwa nini usilaumiwe wakati wewe ni kiongozi wa mpira, kiongozi wa Simba? Simba ni klabu ya nini? Ya mpira. Mafanikio ya Simba ni nini? Kushinda mechi na kuchukua vikombe. Kama timu haishindi mechi, haichukui vikombe. Kwa nini watu wasilaumu? Kwa nini watu wasizungumze? Watu wana haki ya kuzungumza. Lakini leo Salome, nataka kidogo na washauri labda viongozi wa Simba, kwa mtazamo wangu mimi,
Kuwashauri viongozi wao.
Ya na washauri, tunajua mashabiki na wanachama, tunajua kwamba viongozi wanaipambania klabu, tunajua kama viongozi wana nia nzuri na klabu yetu, tunajua kwamba viongozi wanaipenda klabu, na ndio maana wanahangaika kusajili wachezaji bora kila kukicha, na ndio maana wanaanza kuleta makocha wapya kila kukicha, na ndio maana wachezaji wanalipwa mishahara, wanalipwa nini, bonus. Tunajua mchango wao, wana nia nzuri na nini na timu, ila ili tuwaone kweli mna nia kweli nzuri na timu, lazima tukubali kupata solution ndani ya Simba. Mzizi wa fitina, kuna kitu kinasema jipu likiuma lazima ulikamue, jino dawa yake lazima ufanye nini? Uling'oe. Kweli tunajua mna moyo na timu mnapambana, lakini ili tuamini kama kweli mna moyo zaidi, lazima muwe na uchungu na mafanikio ya Simba. Kwa nini Simba inafeli? Je, wachezaji wabovu? By me no problem about wachezaji, wachezaji ni wachezaji wazuri, wachezaji sio wabovu. Simba sio wachezaji wetu kutaka kuamini sio wabovu. Wakija Tanzania hapo wakifeli, wakienda timu nyingine wanafaulu. Tumemwona Baba Kaisari hapa alikuja anaonekana mbovu, walicheza Yanga na Waarabu wale, yeye ndio tegemezi wao na basita wao, nakosea?
Uko sawa.
Tunamuona Che Malone Fondoh huko balaa analolifanya shughuli yake, nadhani mmeiona, Si ndio vizuri?
Nimeiona.
Lazima tujiulize shida ya Simba ni nini? Je, utawala mbovu? Tofautisha viongozi na utawala, vitu vili tofauti.
Viongozi Tupe elimu.
na utawala. Shule sasa, mabasi ya njano. Kiongozi ni mtu, utawala vitendo.
Kiongozi
ni mtu, utawala vitendo. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri sasa?
Nimekuelewa.
Viongozi ni mtu binafsi, utawala ni vitendo vinavyoendelea. Je, vitendo vinavyoendelea ndani ya Simba, je, ni sahihi? Tunawaza tujui shida ya Simba ni nini? Je, kama kweli mnaipenda Simba na mnaona mpaka sasa hivi Simba inafanya vibaya, ipo solution ambayo ipo. Jamani, ndugu zangu, mpaka tulipofikia tumepambana, tumeleta kila aina ya mchezaji, lakini malengo ya timu tunafeli. Tunapoongelea malengo ya timu Salome, hapa tuongelee bilioni 70, hapa tuongelee Eliza, hapa tuongelee jezi za Jeruti, hapa tuongelee sisi Simba imeingiza shilingi ngapi. Hayo yote ni tunasema hayo, no, hayo yote tunasema nini? Ni tunasema nini? Tunaita nini? Maendeleo. Hayo ni maendeleo, Maendeleo ya timu.
Maendeleo ya timu.
Mafanikio timu ichukue ubingwa. Ipo Simba iko haina maendeleo, lakini iko inafanikiwa. Timu haina maendeleo, wachezaji wanakula chapati, lakini timu inafanya nini? Inafanikiwa. Tulienda kucheza dabi sisi na Yanga, Yanga kaanza kututangulia wao. Simba jezi yao hata logo mbele, hata mdhamini huyo mmoja hamna. Yanga kina Msuva, watu wamefanya comeback na tumepoka kadi nyekundu na game tumeshinda sisi. Mafanikio ile mechi hakuna mtu anaweza kajaji chochote. Tayari yale mafanikio yanafunika udhaifu, maskini unafunikwa. Unapokuwa una kipato alafu upate mafanikio, hata wadhamini wanakukimbieni. Umeelewa vizuri? Kila mtu anatamani adhamini timu inayofanikiwa. Kwa hiyo viongozi wa Simba tunajua umuhimu wao, tunajua mapambano yao. Kitu kikubwa ambacho wanatakiwa kukifanya, jamani, wana Simba, sisi tushapambana kwa uwezo wetu, tushahangaika kila sehemu, lakini tumefeli, mafanikio tumekosa. Hebu tupishe kidogo, tuone waje wengine na changamoto mpya, tuone mawazo yao mapya, wataipeleka wapi Simba. Stop.
Kwa ushauri wako ni viongozi waachie ngazi, waachie, wawape watu nafasi wengine waone Simba itafika wapi.
Tuone mawazo yao mapya, watakuja na nini? Kwa sababu wamepambana viongozi kwa juhudi zote, wamepambana kwa kila kitu, wameleta kila aina ya mchezaji, kila aina ya kocha, wachezaji walipwa mishahara, timu inakosa mafanikio. Hebu jamani, ndugu zangu, mimi nishafanya kila kitu, hebu anzeni na nyinyi hapa kwenda mbele, tuone. Unanielewa vizuri hapo Salome? Tuone new mawazo mengine kabisa mapya. Je, watu wanakuja na nini? Inawezekana nyinyi viongozi mpo mnapambana, lakini wachezaji hawawapendi. Hiyo pia inawezekana. Wachezaji wanakuwa na ila, kwa sababu jiulize, timu hawa wachezaji wanacheza vibaya na timu nyingine wanacheza vizuri. Selemani Mwalimu Simba wanacheza vibaya, unamuona kabisa, mbona kawaida. Timu ya taifa mbona shughuli aliyofanya. Umeona, umeelewa vizuri? Kwa hiyo inawezekana vitu vingi vinafanyika, sisi hatujui. Hebu jamani, ndugu zangu, sawa, sisi tushaishi, hebu tunajua uchaguzi mwakani bado, lakini kwa kuwa tunaipenda Simba kutoka moyoni, hebu ngoja kwanza tukae pembeni tuone wengine waje, hata watu washike kwa muda, tuone Simba wataipeleka wapi. Hakuna shabiki wa Simba hatofurahi kufanyika kwa kitendo, na tutawapenda wa viongozi mpaka wanaingia kaburini. Mimi nakwambia Salome, tutawapenda wa viongozi mpaka wanaingia kaburini wakifanya kwa kitendo.
Tutawapenda
Kwa nini? Unapozidi kung'ang'ania, hata kama una nia nzuri na Simba, watu watakuhisi una nia mbaya. Watu watajiuliza timu inafanya vibaya, kwa nini unang'ang'ania? Una lengo gani na timu? Umeelewa vizuri sasa hapo? Lakini wakifanya bwana, ndugu zangu, hebu wengine waje, tutawapenda, tutajua kweli wanaitakia mema Simba, kwa sababu amekubali kupisha ili watu wengine waje, tuone watakuja na mawazo gani.
Mandala, hadi ulivyozungumza, pointi yako ya msingi, shida ya Simba ni viongozi.
Sijakwambia shida ya Simba viongozi.
Maelezo yako yananifanya mimi niamini hicho ndicho umekigusia. Umegusia ngo ya wachezaji, kila kitu kiko sawa.
Salome.
Tunaenda sawa Mandala.
Salome, nimekwambiaje? Salome, nimekwambia hivi mpaka sasa hivi hakuna mtu anayejua shida ya Simba ni nini. Kwa sababu ukisema viongozi, viongozi kazi yao ni nini unajua?
Viongozi kazi yao ni
Wachezaji kulipwa mshahara, kuleta wachezaji wazuri, umeelewa, kusimamia timu iende.
Na unakubaliana kwamba wamewaleta.
Nisikilize, na unaona wachezaji wamekuja, wapo wazuri, kwani wabaya wale? Wewe ushawahi kusikia nakwambia wachezaji wa Simba wabaya? Nishawahi kuona sehemu nakwambia leo. Kauli yangu kila siku, timu iliyosajili wachezaji wazuri Simba na wanalipwa mishahara. Ukisema wachezaji timu inacheza vibaya kwa ajili ya wachezaji wale wabaya wale wazuri, ila ndani ya utawala hatuelewi kuna nini, na ndio maana tumesema, ndio maana nimesemaje, ili tuamini, kwa sababu mshafanya kila jitihada. Fanya wewe Salome, kila siku unaenda unatafuta unakosa, unatafuta unakosa. Kuna kipindi hebu baba naye nenda tuone, umeelewa vizuri, jaribu naye tuone. Ndio kitu nachokizungumza mimi, sijasema kwamba wabaya, kwa sababu naona uongozi wao timu imecheza CAF finali, Tumeingia robo finali mara kibao, umeelewa vizuri, lakini timu inakosa mafanikio ya kuchukua ubingwa, na ndio maana tumesema wakae pembeni, waje wengine tuone, waje na watakuja na mawazo gani, sikupishana vipindi.
Finali.
Sio eti imewekwa kisa miaka 4 ndio twende tu miaka 4 hiyo hiyo ndio tutafadhali twende tu. Kuna kipindi mwenyewe mwana Simba anasema ah, Hapa nilipofikia hapa, hebu ngoja nikae pembeni kidogo. Mbona tunaona hata mawaziri wanajiuzuru? Mbona tunaona tuko katika mbadilishano wa utawala ipo. Mtu utakuta kakaa miaka yake minne, lakini kuna muda hivi jamani, hemka naye tuone. Kuna kipindi unafanya kila kitu, lakini unakuja kujiona mimi nina nini, kwa kila kitu nikifanya sifanikiwi. Unajitahidi, unaleta kila aina mchezaji, kila aina mchezaji tumeona Simba, kila aina mchezaji tumeona, kila aina makocha tumeona, kitu timu inafanya nini, inafeli.
Umetoa mpaka Mamelodi.
Hebu wewe tujaribu sisi tukae nini, tukae pembeni tuone watakuja kufanya nini. Hiyo ndio point yangu ya msingi. Yeah.
Tukija kwa upande wa pili wa Young Africans, kipindi cha nyuma, kipindi Simba inachukua mafanikio makombe misimu minne mfululizo, Young Africans kuna kipindi walikuwa wanakipitia. Unadhani nini wamekirekebisha sasa hivi wanawapiga bao na hawaonyeshi dalili ya kurudi kule walikotoka?
Umeona nachokizungumza mimi ndio Yanga walichokifanya. Umeona nachokizungumza mimi ndio Yanga alichokifanya nini? Kuna mtu anaitwa Mshindo Msolla alikuwa mwenyekiti wa Yanga. Baada ya kutoka Mshindo kubadilisha utawala, ndio ile Yanga unayoiona.
Sura mpya zikaingia.
Unanielewa sasa hapo vizuri hapo? Unaanza kunipata pata kidogo Salome. Haona nimekosea chochote.
Nakupata huko sawa.
Umeniuliza swali zuri tu. Baada ya kitu ninachokizungumza mimi Yanga kukifanya, ndio tukaanza kuona mabadiliko, revolution ndani ya Simba, ndani ya Yanga.
Ndani ya
Sisi kuna kasumba tunayo Salome, sisi Simba tunayo sisi. Hamna bwana Simba ambaye hajui kitu.
Kasumba gani?
Hatuamini. Nisikilize, sisi Simba hatuamini kwamba kuiga ni kitu sahihi, ila wenzetu Yanga wanaamini kuiga ni mafanikio. Ndio maana Yanga kukicha na tuiga sisi na wanaboresha kitu ambacho wanachotuiga sisi. Sisi Simba hatuamini kuiga. Yanga ametuiga sisi vitu vyetu vyote na wameviboresha, vimekuwa vya kwao, wametunyang'anya. Yanga ametuigia sisi Simba Day. Yanga ameiga cheo cha CEO. Yanga ameiga mfumo transformation. Yanga ameiga mpaka kutambulisha jezi za msimu. Yanga kwa kutambulisha jezi za msimu. Yanga kwa kutoa jezi za msimu, mijezo wanavaa miaka minne, lakini sasa hivi nao wanaboresha na wametuzidi hadi sisi. Wameiga vitu vingi kupitia Simba. Ni vitu vizuri lazima uviige. Sisi Simba hatuigi. Sisi Simba tunaamini vitu tuanzishe sisi. Hauwezi kuanzisha wewe kitu kila siku. Lazima kuna kipindi unamwangalia sasa ukafanikiwa wapi, hebu ngoja na kichukua afu na kiboresha zaidi. Chengine Simba tuna ile hali ya kuangalia na usoni. Ah, huyu Salome. Hata kama amefanya baya, ah, huyu Salome. Yanga iko kitu hawana shehe, Salome. Yanga hawana iko kitu.
Wamenyoka.
Simba tunaweza tukamjua fulani ndo anaizingua na tukamlea tukaishi naye. Yanga akikujua wewe ndio chanzo cha Yanga kuto kupata mafanikio au kai. Salome, kama unamjua mchezaji wa Juma Shabani, kaondoka Yanga alikuwa anaipo hivi, ana moto, walimwacha. Unajua kwa nini walimwacha? Waligundua kuna vitu vipo nyuma yake, watu washaanza kumtumia.
Havipo sawa.
Bangala alikuwa MVP Yanga, wakamwacha. Unajua kwa nini walimwacha? Waligundua. Gamondi akuondoka Yanga kwa ajili ya kufungwa na Tabora na kupa siri. Walijua nyuma ya Gamondi kuna nani, wakaamua kufanya nini? Wamwache huyu kirusi.
Yanga wamenyoka.
Yanga akishakujua wewe unataka uizofishe Yanga ukae. Lakini sisi Simba tunaweza tukajua kabisa wewe fulani fulani fulani, na bado tukaishi na wewe na bado kabaki Simba. Unajua kabisa anaizofisha Simba yule yule yule, na bado ukabaki, na bado Simba kazidi kufanya vibaya na tukakuvumilia. Lazima viongozi wa Simba hilo swala walijue. Sasa hivi hakuna kuangalia na usoni. Kama tunavyodili na mashabiki wakiongea ujinga kwenye mitandao, tunatakiwa hata viongozi ndani ya Simba kuwa hivyo hivyo. Kama tunavyodili leo, hadi Simba kafanya hivi kazingua njoo Central, na ndani ya Simba kuwa hivyo hivyo. Kama tunavyodili leo, Mchongo amefanya ujinga hivi hivi, njoo wapi, iwe hivyo hivyo ndani ya klabu. Kama tunavyodili GB umeongea hiki na hiki na hiki, njoo Central, ndani ya Simba iwe hivyo hivyo. Makali hayo sio tu kwa mashabiki na wanachama, mpaka ndani ya klabu.
Ya viongozi.
Kama wewe unahujumu Simba, unatakiwa sheria ikupitie. Sheria ni msumeno, sio sheria kwa mashabiki na wanachama kisa kaongea kwenye mitandao.
Ndani ya klabu kwa mambo yanaendelea, mnaangalia na usoni. Hatutaki. Sio mnaanza kupiga simu tu mashabiki. Jibi, enjoy unahitajika simu. No. Huyu shabiki tu. Si kazi yetu kutoa maoni kama mnatuonea. Si ndo kazi yetu kutoa maoni. Timu ikifanya vibaya tusifie. Ni udhaifu. Timu ikifanya vibaya acha watu waongee baba. Sisi ni mashabiki sisi hatulipwi. Si ndio? Sisi kazi yetu ni kutoa maoni. Timu imefanya vibaya tuache tuongee. Kama tunavyosifia timu ikifanya vizuri na ikifanya vibaya tuacheni tukosoe. Hatumsemi mtu, tunakosoa kwenye kibaya. Tofautisha kumsema mtu na kukosoa kwenye kibaya. Sisi kwenye kizuri tunasifia, kwenye kibaya tunafanya nini? Tunakosoa. Kwa hiyo jinsi tunavyofanya kwa mashabiki, hata ndani ya Simba kwa hivyo hivyo, kama tuna uwezo kutia mashabiki ndani, hata ndani ya Simba kama kuna madudu yanaendelea tuwawekwe ndani. Umeelewa vizuri Salome?
Mandala, umezungumza hayo, lakini sasa hivi ukitazama tuko kwenye dirisha dogo la usajili. Upande wa pili wenzenu nyie huku mnavurugana, wao wanaendelea kushusha vyuma. Allan Okello alizungumzwa kwenu, ameshuka.
Sikiliza, Salome simalize. Sikiliza. Yanga amefeli Salome. Ah.
Hao waliofeli Mandala ndio ambao mambo yanaendelea vizuri hadi hivi sasa.
Sikiliza. Sikiliza, Yanga haendei vizuri. Hamna mtu anaenda vizuri.
Kivipi?
Yanga haendei vizuri. Yanga amesare kwenye ligi. Simba amefungwa. Tofauti ya Simba na Yanga ni pointi hiyo. Yanga haendei vizuri. Sisi tuna sikiliza.
Yanga wako kwenye fainali ya Mapinduzi, Simba mpo.
Si huko acha. Sisi tunazungumza Simba na Yanga sasa hivi hakuna mwenye afadhali. Ila sisi tunaizungumzia timu yetu. Sio eti kisa Yanga iko vibaya na sisi tuwe vibaya.
Mandala, hebu twende hapa vizuri kwanza.
Hatusaishi. Sikiliza kwa Okello.
Twende hapa vizuri. Young Africans ina pointi 4 ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba mna nini? Hamna chochote. Tukija huku kwenye Mapinduzi, Young Africans iko fainali ya Mapinduzi. Simba mmeshaondoshwa kwenye fainali ya Mapinduzi. Kwenye ligi wako mbele yenu kwa alama moja. Utaweka uwiano sawa? Mnasema wamefeli kwenye wachezaji, lakini bado wanashusha wachezaji.
Sikiliza Salome. Salome nikusikiliza. Msimu uliopita Yanga alishia wapi?
Kwenye nini?
Makundi. Msimu uliopita. Simba alienda wapi msimu uliopita? Fainali.
Fainali ya shirikisho.
Sawa. Aliochukua ubingwa nani ligi kuu? Yanga. Kati ya Simba na Yanga alofanikiwa nani? Aloenda fainali ya CAF, aliochukua ubingwa wa ligi kuu.
Na wao pia wanaenda fainali ya CAF.
Nakuuliza swali, nimekuuliza mwaka jana msimu uliopita.
Waliofanikiwa kwenye mafanikio ya ndani Young Africans wamefanikiwa.
Sio mafanikio ya ndani, msimu uliopita alofanikiwa Yanga. Japo Simba kacheza fainali, lakini waliopata mafanikio na mashabiki waliomaliza kwa furaha Yanga, na sisi Simba msimu uliopita tumesema tumefeli, japo tumecheza fainali. Uongo kweli?
Ni kweli.
Sasa hapo ushanielewa. Ligi ukishafeli kwenye ligi ndo anguko lako linakuanzia. Ndio maana mimi sijataka kwenye michuano ya CAF, kwa sababu kwa michuano ya CAF hata Yanga msimu uliopita alifeli, lakini alichukua ubingwa wa ligi. Msimu huu Simba na Yanga ashapoteza pointi ligi kuu. Simba kapoteza pointi 3, Yanga kapoteza pointi ngapi? 2. Hakuna utofauti, no difference. Umeelewa? Ukiangalia Yanga akicheza uwanjani, ukiangalia Simba pipa na mfuniko. Yanga alichomzidi Simba ni Pacome na Max tu. Ili uamini Salome, tusiandikie mate wino upo. Mimi nime mtanange hii, wewe hapo unakuja. Kila kukicha nakwambia Doumbia na Sabugi, Doumbia, Ekua, si nani mwingine Boeli, si nani. Nakwambiaje ni wachezaji wabovu. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri Salome? Wewe umekata interview.